Tunaangazia sasa taarifa nyingine tukiachana na taarifa za sikukuu ya Eid el Adha. Watu wanne wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kutaka kusafirisha mzigo wa kilogramu 19.5 za almasi kwenda nchini Ubelgiji kinyume cha sheria. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi viwanja vya ndege nchini Martin Otieno amesema mzigo huo wa almasi umezuiwa ili kufanyiwa tathmini upya kubaini thamani halisi baada ya thamani iliyotumika kutiliwa mashaka na serikali.
Mzigo wenyewe utakuwa hauna tatizo. Tatizo ambalo tunatilia mashaka ni ule ukokotoaji uliotumika ili kuweza kupata ile thamani ya shilingi bilioni 32.8. Ndio mashaka makubwa ya serikali yalipo hapo, ambayo ina maana kwa ukokotoaji huu hata serikali itapata gawio ambalo ni dogo, mrahaba ambao ni dogo kutokana na ukokotoaji huu ambao umekuwa undervalued. Kikubwa ambacho nawaeleza Watanzania, tuendelee kushirikishana, kupeana taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, pamoja na baadhi ya watendaji wetu ambao wanakuwa sio waaminifu katika kuwatumikia wananchi, na nia yao hasa inakuwa ni kutaka kujifaidisha wenyewe, lakini sio kufaidisha Watanzania kwa rasilimali ambazo Mungu alikuwa amewapa.
Almasi hizo zilikuwa zinatoka kwenye mgodi wa almasi Mwadui Shinyanga, ambao ni waubia kati ya serikali yenye hisa asilimia 25 na kampuni ya Petra Diamonds ya Afrika Kusini, hisa zake zikiwa asilimia 75. Mzigo huo una thamani ya shilingi bilioni 32.8 ambazo zimetumika kukokotolea mrabaha.